Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media. Hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale yote ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Asante sana kwa sapoti ambayo mnazidi kunimegea. Mwenyezi Mungu awabariki. Presha kutoka Marekani inazidi kumfanya William Ruto kutokuwa na amani. Presha ya Marekani kumumulika William Ruto kuhusiana na mauaji ya vijana wa Gen Z pamoja na Wakenya ambao walikuwa wanaandamana hapa nchini inamfanya William Ruto kutokuwa na amani. Imagine ni juzi tu Marekani imesema kwamba chini ya siku 180 wataanzisha uchunguzi kubaini iwapo William Ruto aliweza kuhusika kwenye mauaji ya vijana wa Gen Z pamoja na Wakenya mtawalia. Lakini sasa William Ruto ameshindwa hata kuketi. Ninamaanisha nini? Siku mbili peke yake baada ya Marekani kusema kwamba watamchunguza William Ruto kuhusiana na mauaji ya vijana hapa nchini tangia alipoweza kuchukua uongozi, alipochukua zana za uongozi, alipochukua vikombe vya uongozi, William Ruto ameweza kuunda kamati ambayo itawalipa, itawapea fidia Wakenya wote ambao familia zao ziliweza kupoteza wapendwa wao pamoja na wale ambao waliweza kuumizwa kipindi cha maandamano. Unasikia mpenzi mtazamaji? Kulingana na kile ambacho nimeweza kupewa hapa, President William Ruto has announced a new government framework to compensate civilians and security personnel who suffered injuries and lost their lives during demonstrations and public protest in Kenya. In a presidential proclamation issued on Friday, Ruto said the initiative aims to balance constitutional freedoms with the civic responsibilities while addressing the human and economic cost of political unrest. The statement noted that the 120-day program will be coordinated by the Executive Office of the President in collaboration with the Office of the Attorney General, the Ministry of Interior and the National Administration and the National Treasury and the other relevant state. President Ruto named Professor Makau Mutua Senior Advisor on Constitutional Affairs and Human Rights as the principal coordinator of the Special Compensation Framework. The framework will develop mechanisms for accountability, redress, and reparations for victims, including police officers injured in the line of duty during the public unrest. Na nielewa mpenzi mtazamaji, kulingana na ile ambalo nimeweza kukusomea ni kwamba William Ruto ameweza kuunda kamati ambayo itakuja na mbinu za kuweza kuwalipa wale wote ambao waliweza kuumizwa, waliweza kupoteza wapendwa wao, wale wote ambao waliweza kutekwa nyara. Yaani presha ya Marekani inafanya William Ruto mpaka kuunda hii kamati eti aweze kupeana pesa za fidia kuelekea kwa familia ambazo ziliweza kupoteza wapendwa wao. Does it mean that William Ruto alikuwa anajua Kenya anafanya, anatuma polisi waweze kuwaua Gen Zs ambao walikuwa wanataka Kenya iwe bora, Kenya iwe na viongozi bora, Kenya iwe huru, tuache kutekwa nyara, kitu ambacho kinaitwa ushuru mkubwa uweze kupunguzwa, mauaji yaweze kuisha, tuweze kupewa kitu ambacho kinaitwa deni ambalo tuko nalo, deni la kitaifa.
Tuweze kuambiwa ni pesa ngapi ambazo zimeweza kufika. Gen Z walikuwa wanataka serikali ya Mheshimiwa Ruto iache kutumia pesa vibaya, ukabila uishe katika serikali hii, kwa sababu wanasema Gachagua peke yake ndiye alikuwa na ukabila, ila William Ruto anaendeleza ukabila. Angalia CEOs ambao wanasimamia tume za serikali. Angalia kwenye serikali, unapata kwamba Ezra Osiemo ndiye waziri, lakini Kipruto ndiye principal secretary ambaye ana checkmate, ambaye anani checkmate. Sasa Gen Z walikuwa wanataka mambo bora kama hayo yaweze kuisha, lakini wakaweza kuuawa. They died in the line of protest. How can you compensate a life? How can you compensate? Yani, unawezaje kupeana fidia ya maisha? Unaweza fufua wale ambao waliweza kufariki? Eti kwamba mpaka polisi ambao waliweza kuumizwa watapewa fidia. Polisi akina nani? Isipokuwa yule polisi ambaye aliweza kujipiga risasi. Alikuwa anataka kupiga Gen Z, kumbe tear gas imetoka pa ikaenda na mkono wote. Polisi akina nani hao ambao waliweza kufariki kipindi cha maandamano? Ni Gen Z, ni Wakenya waliweza kupoteza maisha yao. Sasa nauliza hivi, of course wameweza kusema kwamba Makau Mutua, mjuaji wa sheria na katiba, atasimamia kamati hii ili kuweza kuleta mbinu ambazo watatumia kulipa fidia familia hizi. Of course sijakataa, hilo ni jambo zuri, lakini je, umeweza kuua Ezra? Utafufua Ezra sasa uweze kumleta hai? Utapea familia yake 100,000, 100,000. Of course watakula, lakini bado watasalia wakiwa wanakumbuka Ezra. Rex Masai ndio huyu aliweza kuuawa kipindi cha maandamano. Eti sasa familia yake inaenda kupewa fidia, wanaweza wakamfufua kutoka kwa kaburi? Ndio huyu Mwangi mwenye alikuwa anauza maski, hakukuwa na makosa, polisi akamfyatulia risasi akafa. Wataenda wamfufue? Alafu mnataka kutuambia hapa it compensation. Of course compensation ni nzuri, wale ambao maybe waliweza kuumia wapewe fidia, lakini do you think William Ruto can give compensation? Unafikiri William Ruto atapeana compensation? Atapeana fidia kuelekea kwa Wakenya ambao waliweza kuumizwa? Eti wataanzia kuanzia mwaka 2017 mpaka 2025 waweze kupeana compensation. Can they give 1 million to a family? Wanaweza wakapeana milioni 2 kwa familia? Wacha nikuambie, this is another scandal in making. Hii ni scandal nyingine ambayo inazidi kujiunda. Utasikia pesa zimeweza kuliwa, utasikia pesa zimeweza kupotea, utasikia wengine hawakuweza kupata fidia. Hii ni pressure ya Marekani. Mbona hakuunda kamati ya kuweza kupeana fidia kwa wale ambao wamefariki, kwa wale ambao wameweza kuuawa chini ya utawala wake? Lakini akasubiri mpaka Marekani ikaleta hoja ya kumumulika William Ruto kwamba aliweza kukiuka haki za kibinadamu na serikali yake ikawaua Wakenya kipindi cha maandamano. Videos ziko online. Videos ziko online. Everything, mpaka picha ziko online. Jinsi ambavyo Gen Z walikuwa wanauawa, jinsi ambavyo Gen Z walikuwa wanafyatuliwa risasi. Yaani pressure ya Marekani inafanya William Ruto anaunda kamati. Ndiposa akienda kuulizwa atasema kwamba of course waliuawa, lakini niliweza kuwapea fidia familia zao. Anaweza kurejesha uhai ambao ulipotea. Pressure ya Marekani ni kali sana.
Marekani ilisema kwamba William Ruto alihusika kwenye mauaji ya Gen Z. Na vile vile wakasema kwamba anauza silaha kuelekea Sudani na anafanya urafiki na kikosi cha Al-Shabaab. Kitu hicho kimeweza kumfanya William Ruto hana usingizi. Ameanza kuonyesha Marekani kwamba ameanza kupeana fidia. Ndio hizi pesa ambazo anataka kupeana. This is another scandal in making. Wewe unaona kweli familia zitapewa fidia? Unaona Wakenya wote ambao waliweza kuumizwa, wengine wakafa, wengine wakawa traumatized, watapewa fidia? Haki ya Mungu hivi, watapewa 10,000, 20,000, waambiwe hizo ndizo ambazo zimetoka kwa serikali. Wazo lako ni lipi? Umeonaje hii pressure ya Marekani? Inasema kwamba inamchunguza William Ruto kwa kuweza kukiuka haki za kibinadamu. Na William Ruto ameona okay, mnanipangia, wacha nikimbie mbio niseme kwamba nimeunda kamati ya kupeana msaada, ya kupeana fidia kuelekea kwa familia ambazo ziliweza kuumizwa, kuelekea kwa familia ambazo ziliweza kupoteza wapendwa wao kwa sababu niliweza kukiuka haki za kibinadamu. Wazo lako ni lipi? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Mwenyezi Mungu awabariki. Tafadhali usisahau kupiga subscription.